Tatizo lako nini nikuhudumie?
Wewe sijui Jamali. Hii ndo namba yako au?
Sio namba yangu ndugu mteja, ni namba ya kampuni. Kuna tatizo?
Namaanisha kuna muda napiga wanapokea dada zako sijui. Mnatumia simu moja wote?
Nimekwambia ni namba yetu ya kampuni tafadhali.
Ah, kampuni.
Ndio, karibu tukuhudumie.
Okay, sawa. Sasa mwanangu, wewe ni mwanaume mwenzangu, si ndio?
Ndio.
Katika hiyo huduma yenu, huduma zenu, huwa hamna huduma ya kuwatumia wateja wenu pesa wakiwa na shida ndogo ndogo?
Shida ndogo ndogo sijaelewa ndugu mteja unamaanisha nini?
Namaanisha mwanaume mwenzio niko na ubao yani, toka juzi sijauona. Sijui unanisaidiaje? Muda huu niko zangu tu ghetto natoka jasho, naweza nikafa muda wowote mwana.
Tafadhali ndugu mteja, huduma hiyo siwezi kukusaidia. Labda kuna tatizo jingine?
Ah, uwezi. Basi nisaidie namba ya jirani yako hapo ambayo anaweza kunisaidia. Ah. Siku ya kufa nyani.
We mpuzi.
Naam.
Hivi sisi kama wazazi wako tulikupa jina gani?
Kuberwa ndo virusi mwa kipopo.
Aya, mitandaoni mnajiita Breezy the Don. Jina umetoa wapi?
Ah, tunaenda na wakati tu.
Wakati kitu gani wewe? Njoo. Njoo na waya wangu, njoo. Unajua wewe njoo umeshakuwa, nimeshakuona sana, njoo sasa. Pumbavu, njoo. Njoo. Hivi bro, ulisema lini harusi yako?
25 mwezi huu, afu jamaa wangu hujachangia mpaka sasa hivi.
Ah, wewe na usiwaze kuhusu mchango bwana, sikia. Mimi nataka kufanya surprise mule mule kwenye ukumbi wa harusi yako.
Surprise gani tena mzee?
Ah, unajua yule mchumba wangu yule Zai yule, nataka nimuolee mule mule kwenye ukumbi wako.
Ndio.
Inamaanisha kwamba chakula chako, MC wako, watu wako waliokuja, mapambo, mpiga picha, natumia hivyo hivyo na kashela na kasuti mnatuwazima kama sekunde 30.
Hivi wewe mbwa unajielewa kweli?
Ah, mzee kwani akapo kaidia hujakaona kama kakaa vizuri hapo?
Hebu toka hapa.
Si. Andike tusomee hapo pameandikwaje? Soma.
Mara nyingi barua za mialiko huanza kuandikwa kama vile viandikwavyo barua za kindugu.
Niki mwanangu.
Na
Eti wewe kati ya ligi kuu ya Tanzania na UEFA ipi unafuatilia sana?
aisee, kwa kweli mzee, mimi nafuatilia UEFA bwana.
Ona sasa, sio mzalendo kabisa wa nchi yako wewe.
Cheki ufala mshamba anaposema.
Unasema?
Nilikuwa nasema hivi, mimi hata mkinitoa kafara shambani siwezi kuacha kufuatilia UEFA.
Unasema? Ehe. Mshenzi mkubwa wewe. Nimesikia kila kitu. Hebu njoo. Njoo na mkanda wangu. Njoo tuzungumze sebleni hapa. Ah, dokoa. Dokoa tena. Dokoa. Dokoa. Si ndio upuzi unaofanya wa dokoa, na hiyo ndio share yako ya leo. Nisikuone tena umekaa mezani kula na sisi.
Hamna, mimi nilikuwa napulizia moto.
Toka lini wewe ukaanza kupuliza gesi? Nakwambia hivi leo uli hapa. Mama Niki, njoo muone mwanao. Nisimuone mezani anakula huyu kuanzia leo. Pumbavu kabisa.
Ah, mzee baba, hapa kweli nimezaliwa pazuri baba.
Vipi? Pazuri wapi yani? Wewe kivipi? Msosi umechacha huu mzee baba.
Sasa baba, msosi umechacha mwanangu, natoa moshi kabisa wewe baba.
Huu umechacha huu wewe.
Ah, baba acha kunizingua baba.
Umechacha. Sasa kuzingua wapi unataka ufie hapa, ugue tumbo ufie hapa.
Basi nipe mimi ninywe, basi mimi nipe ninywe.
Kule wapi bwana kimechacha hiki wewe?
Ah.
Nimeshakwambia kimechacha, uelewi, toka. Toka bwana kimechacha.
Mimi najua wewe ni uchoyo tu baba.
Ah, nenda bwana huko mnakuja kushibia kwa watu hapa.
Sasa una bahati leo. Hivi nani anaelekeza mchuzi wa nyama jikoni huyu? Hmm? Abarikiwe sana ise. Ngoja tena. Wewe Niki?
Na
Niliweka mchuzi jikoni kwenye bakuli jeupe, uko wapi?
niliamwaga, ulikuwa umeshaanza kuharibika.
Unamwagaje bwana mchuzi ambao una dawa ya panya? Kwa mimi naweka, wewe unamwaga, mimi naweka, wewe unamwaga. Mpango wako nini sasa? Eh? Hii si meza hii. Nani kaleta meza ndani humu? Eh? Safi. Safi kabisa yani. Ndio nilikuwa najiuliza mtu mzima kama wewe kila siku unavunja vyombo, unavunjaje? Kumbe ni makusudi eh? Haya, toka kwangu nakwambia. Toka kwangu muda huu.
Kama nilivyowaambia, si ndio? Huyu mgeni akishafika humu ndani, watu wote tunaweza kukohoa bila kupumzika. Yaani kukohoa ni kutwa nzima mpaka aondoke. Kiufupi, humu ndani hatutaki wageni bwana, wanakuja kutumalizia chakula. Na msiniangushe mjue. Halo?
Wapi siku hizi? Mbona kitaa huonekani bro?
Mimi nipo karantini babu.
Uko karantini? Hasa karantini mzee baba wewe umeenda kufuata nini pale?
Kuna lile ligeni lililokuja nyumbani lile tukaanza kuigiza kukohoa nyumba nzima.
Ya, nakumbuka.
Eti likawapigia simu Wizara ya Afya huko sisi tayari wakaja kutukomba nyumba nzima ndo tupo huku.
Tatizo lako wewe naye mzee baba uchoyo. Huu uchoyo utakufikisha wapi ndugu yangu?
Wewe nini tena bwana?
Your love is patient.
Kwanza hapa. We mtoto, nimeshakwambia hakuna kutoka humu ndani kwenda kucheza sijui kina nani huko nje. Nitakupiga kweli ujue wewe leo.
Unaweza kunipiga mimi? Unaweza kunipiga mimi? Sasa nipige sasa, nipige sasa. Hebu njoo hapa.
Kumbe hata sio humu. Ila kinga ni bora kuliko tiba bwana.
Odi. Odi. Hawapo. Nani tena?
Baby.
Akumbe Meli. Ila ndo kama nilivyokuambia, ukinipenda shauri yako. Mimi mwenzio hata siongaji.
Ah, kumbe uongaji.
Mimi siongi.
Basi mimi nikajua kama madanga wengine.
Siongi mwenzio.
Ah, sana mimi ndo kwanza sikupendi. Mwanaume gani usiyeonga?
Wewe mimi nilikuwa nakutania tu, utaniwi.
Ah, kando ishapita hivyo, hebu niache huko.
Sasa eti mtu anamtania. Sikia sasa. Wewe na sikia.
Tunaenda kupigana na Wanigeria.
Na kila mtu anaingia na pigo lake. Yeah.
Wewe unaingia na pigo gani?
Pigo la kigaidi.
Hilo kali.
Na wewe?
Kwa fadla John Cena, hata kama nikiwa nguvu sina.
Tuanze. Mko tayari kupigana na nani?
Anybody
Twende.
you go kill somebody.
Tutawaua hawa. Mama, hebu waambie hawa.
Umejifunza ngumi leo, nataka upigane na Tyson.
Hakuna pambano hapa.
Wametusaliti hawa.
Huyu mimi namudu huyu.
Havijauma eh?
Niko na Muna.
Muna gani? Yule baba wawili
Huyo huyo.
anapambana yule dada.
Ala. Nyie si mlikuwa mnachungulia hapa. Mwambie mlichoshuhudia.
Kitandani maji maji anapambana.
Sio mchezo. Wewe mwambie ulichoshuhudia.
Mbuzi kagoma kifo cha mende chali.
Acha. Ila tatizo lake kwenye mapaja, yani mapaja yana kama
Mapaja yake utamu michirizi.
sio michirizi, yani mapaja yana. Wewe kwani ukajui kamuna wewe?
Katamu mimi nakajua u.
Sasa je, ngoja nikamalizie kwanza.
Cha kwanza funga pazia, kuna kamera za kwisi.
Ah, si zangu. Mimi acha bites zangu zikae hapa hapa chini.
Ila chunga mchanga singie kitumbua.
Mchanga utoke wapi? Alafu wewe Harmonize, bites zako hizo sambusa sambusa kachori nimewapa hawa jamaa zako akushikie.
Ila picha mbali kitumbua, wasijeweka michanga.
Basi ngoja niviweke huku huku kwangu. We huyu anacheka cheka nini?
Kaona kitumbua.
Kuona kitumbua ndo anacheka cheka hivi. Eti kaka una shida gani?
Muda wote natamani.
Endelea kutamani kwa sababu tumefika pale Beta Bakery, tumenunua bites za iftar. Unatuangalia tu. Sasa sisi tumeshajihesabu tutagawana bites mbili mbili. Wewe ukiongezeka tunagawanaje?
Sambazia mokomoko.
Chukua hizi za kwangu, nipe hela mimi nikanunue zingine.
Natamani nikupe ila sina.
Na sisi tumeshajipima. Mwana FA mwambieni huyu.
Hakuna kitu utapata, utangoja kaskari wa zamu.
Subiri.
Bosi, kwani wewe unahitaji fundi mwenye vigezo gani?
Maufundi toka Tanga na Zenji.
Ndiyo mimi. Wewe mwambieni uwezo wangu.
Fundi haswa amekithiri.
Na kama gari inasumbua mambo ya umeme umeme, mwambieni kabisa mimi mwenyewe ndo nani.
Fundi mitambo.
Na kama inasumbua sijui mambo ya engine oil, gearbox oil, na sisi wenyewe ndo wazee wa nini?
Wazee wa kupima oili.
Yeah. Kwa hii gari ukiniachia bosi ni dakika 10.
Shika funguo gari ya bosi wangu.
Asante. Ikiwa tayari unaifuata au nikuletee tukutane?
Tukutane sheli.
Sawa bosi. Wazee, hela hii hapa, gari ya kuendea misele hii hapa, tukabadilishe nguo. Wewe mkimbilie bosi kabla hajaondoka pale, mwambie kabisa gari anaipata leo leo. Mwambie anaipata leo leo.
Ukipata ushukuru.
Wewe unakuwa kama sio fundi.